Lakini ukiona kabisa kuna biashara unafanya, kuna kazi unafanya ambayo itakukosesha mbingu, acha mara moja mwanamke, acha mara moja. Ikiwa unafanya kazi hospitalini wanakutaka uvae suruali mwanamke, na wewe umeokoka, mimi nachotaka nikwambie acha. Nachotaka nikwambie acha mwanamke. Usije ukafika pale katika geti la mbinguni Mungu akakuzuia akasema, mimi nilimwambia mwanamke asivae nguo za mwanaume, imekuwaje wewe umevaa? Utasema ni kazi niliyokuwa naifanya. Neno la Mungu litasema ya kwamba sikusema ya kwamba mwanamke asivae suruali, nilisema. Sikusema ya kwamba jicho lako likikukosesha ulikate, wewe uliendelea kushupaza shingo yako. Dada zangu, ninaongea na nyie ambao mnafanya kazi mahali ambapo si sahihi kwenu, na siku ya Jumapili utaenda kanisani utasema hivi kwamba mimi nimeokoka, lakini siku za kazi Jumatatu mpaka Ijumaa wewe ni barmaid, upo unafanya hizo kazi, unadanga, unafanya kazi za uasherati, kazi ambazo hazimpendezi Mungu. Au unasema bosi wangu ameniambia nivae kimini kwa sababu ni sare, na Jumapili unaenda kanisani unatoa sadaka. Ninataka nikwambie hata hiyo sadaka yako Mungu haikubali, kwa sababu ni sadaka za udhalimu na Mungu amezikataa.